Anayeweza, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, ninakutukuza, ninakuinua Mfalme, ni kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo. Jehova, naikabidhi mikononi mwako. Naomba ni kwa ajili ya kila mmoja Mfalme, popote pale Bwana anaponitegea na anaponitazama Bwana, namkabidhi mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya neno lako siku ya leo likaweze kuwa la baraka kwa neno na watu wako kwa njia kubwa katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa wafalme, utukuzwe na tuimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Karibu sana kwa sababu ya ibada hii ambaye Bwana amekusudia tukapata muda wa kuweza kubarikiwa katika ibada hii. Ninaamini ya kwamba tukapate kubarikiwa. Nataka kuzungumza neno la Mungu. Topic ya siku ya leo ni part 3 ambaye tunaongea kuhusu mapigo ya ulimi. Katika kitabu cha Psalms chapter number 120, Psalms 120 and verse number 2. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. Ni mtumishi wa Bwana Daudi anaomba ombi hilo ya kwamba Bwana akapate kumponya, ama kwa njia ingine ya kwamba apate kumwepusha kutokana kwa midomo ambayo ni ya uongo na ulimi wa ila. Ulimi wa ila ni ulimi ambao unayetoa mabaya. So Daudi alielewa ya kwamba kuna watu ambao wananena maneno yasiyo stahili. Daudi alielewa ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakamfunga kupitia maneno. Daudi alielewa ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakampiga kwa mapigo ya ulimi. Ndiposa wakati mwingi Daudi tunamuona ya kwamba anaomba ombi hilo ya kwamba Bwana uiponye nafsi yangu kutokana kwa ulimi wa ila. Uponye nafsi yangu kutokana kwa ulimi wa ila. Basi nawe ni jukumu lako siku ya leo ukapate kuomba ombi hilo ya kwamba Bwana akapate kukuponya kutokana kwa ulimi wa ila. Maana kuna ndimi ambazo zinanena ila kwa maisha yako. Kuna ulimi ambao unanena kinyume na wewe. Na ningependa nikwambie ya kwamba sio lazima ukuweko usikie likiongelewa ndiyo lipate kufanya kazi kwa maisha yako. Linaweza likafanya kazi kwa maisha yako pasipo kuweko kwako, pasipo presence yako, lakini litafanya kazi because neno linaponenwa linaenda kwenye anga. Neno linaenda kwenye anga yako na linakungojea hapo, linaongojea mahali ambapo utakapokosea. Ndio maana Biblia inasema katika Proverbs chapter number, turuka hapo na wewe Proverbs, naamini ya kwamba ukisoma tutabarikiwa. Proverbs chapter number 26 verse number 2. Proverbs chapter number 26 and verse number 2. Ili tukaweze kuelewana vizuri vile tunavyoendelea kuendelea. Biblia inasema kwamba kama somolo katika kutangatanga kwake na kama puyupuyu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Basi hapa mtumishi wa Bwana anapozungumza mambo haya, anaongea kuhusu mapigo.
Kwa hivyo laana huwa inapiga watu. Laana huwa inapiga watu na inatokana kutokana kwa kinywa cha mtu. Kuna internal curse kama una habari. Kuna watu wanaweza wakakuangalia na akaongea maneno ndani na hata yasema, atayanena akiwa ndani. Bwana asifiwe sana. Na usipopata kuelewa, basi utapigwa na hiyo mapigo ya ulimi. Kuna watu wengi siku ya leo tunapozungumza neno hili la Bwana, wamenyang'anywa vipawa zao na walinyang'anywa na manabii wa uongo. Na wakati walipokuwa wanawekelea mikono wakiwaombea, hawakuwa wanaongea ya kwamba tunachukua hii kipawa. La hasha. Lakini waliwawekelea mikono wakinena maneno kinyume na wao, na hawakusikia, hawakuelewa. Wao waliona wameombewa, na hapo maisha yao yakaanza kuharibika. Sijui kama unaelewa, kuna watu waliombewa, baada ya kuombewa maisha yao ikachange, ikawa mabaya kuliko ile ya kwanza. Mpaka anasema ili hata angeenda kanisani kuombewa. Ni kwa sababu ya kwamba sio kila mmoja ambaye unayemwona anakuchekelea anakutakia mazuri. Na actually you have to understand this, ya kwamba wale wanaokuchekelea sana ama wanaocheka na wewe sana ndio maadui kwako sana. Yesu akasema maadui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kwa hivyo si maadui wanayetoka nje, ni wale unaocheka nao sana. Maana mtu asiye kufahamu hawezi akakulaani, anajua unatoka wapi na unaenda wapi, anajua uko na nini na ni nini hauna. Lakini yule ambaye ako karibu na wewe, basi yule ambaye unayemwamini sana, huyo ndiye ako na mamlaka kwa maisha yako, huyo ndiye ako na uwezo wa kuweza kukupiga kwa ulimi. Ndipo neno la Bwana linasema ya kwamba basi laana isiyokuwa na sababu haimtui mtu. So nikawa nasema ya kwamba basi hiyo laana huwa inaenda mahali katika anga. Inapoenda kwenye anga yako, basi inasimama hapo, inakungojea. Inapokungojea ile siku ambayo itapata nafasi, hapo ndipo itakupiga. Na ikikosa nafasi kwako, basi itapiga watoto wako kama wataingia kwa hiyo makosa. Kama wataingia kwa hiyo makosa. Kuna maneno, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea na yeye, mzee mwingine, akaniambia mababu zetu walinena haya mambo na hatuwezi tukafanya kinyume na hiyo, maana nikifanya basi nitalaaniwa. So huyu ni mtu ambaye amejua nguvu iliyo katika ulimi. Wakati ambapo mababu waliponena wakasema iwe hivi, na basi lazima iwe hivyo, mpaka kupatikana mtu ambaye atakayepata kuokoka na abadilishe lile neno, aseme ya kwamba hili halitafanyika. There is a certain pastor ambaye baba yake alisema kwamba kabla hajakufa, akasema ya kwamba mtu yeyote asijenge nyumba ya mawe hapa kwangu. Sasa pastor amebarikiwa, maisha imechange, na alikuwa ameachiliwa kazi tena kwa government. Kwa hivyo hakuwa tu pastor peke yake, alikuwa bado kwa kazi ya government. Sijui bado kama ako kwa hiyo kazi ama aliresign, lakini najua alikuwa kwa government. Na wakati alipopata pesa, akajenga nyumba ya mawe kwao. Kwanza alipigwa, mke wake akamwacha. Baada ya hiyo akanunua gari, hiyo gari ilipata accident na ikaisha. Sasa ndipo akaelewa, kuna maneno baba alisema kabla hajakufa. Basi akatafuta madhabahu yaliyo juu zaidi kwake na akaenda akadili na hiyo madhabahu. Na before hiyo kulikuwa na mandugu zake wawili walikuwa wamechenga, na walipochenga hiyo nyumba ya mawe walikufa. Sasa wakati yeye, nafikiria ile kitu ambacho yeye ilijaribu kumsaidia kidogo ni kwamba alikuwa katika hali ya kutumikia Mungu. Kuna kutumikia Mungu mambo mengine na kuepusha nayo. Hata kama ilikuwa ikupige, unakuta ina hang, haipati nafasi ya kukupiga. Basi wakati ule ambapo itakapopata nafasi, ndipo sasa inakupiga hapo. Hapo ndipo inakupiga. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba maisha unayokaa ni mapigo ya ulimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuende pale katika kitabu cha Exodus chapter number 11 and verse number 7. Exodus chapter number 11 verse number 7. Naongea kuhusu mapigo ya ulimi. Exodus chapter number 11 verse number 7. Ndio ujue nguvu iliyo katika ulimi. Biblia inasema hivi, lakini katika wana wa Israeli hapana hata umbwa atakaye toa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga Misri na Waisraeli. Hakuna hata umbwa ambaye itakayefungua kinywa chake kuonyesha ulimi wake. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawatenga hawa watu wa Israeli na wa Misri, na anasema hata umbwa haitaweza kufungua kinywa chake kunyosha ulimi wake. Ulimi hata umbwa isifungue. Sasa kama Mungu mwenyewe anasema haya, anasema ya kwamba hata umbwa isifungue mdomo, isifungue ulimi wake kwa ajili ya wana wa Israeli wala kwa minyama yao. Basi kama Mungu anaelewa hiyo, wewe ni nani useme kwamba hiyo hakuna? Na unajua duniani kutakuwa na wakupuuza na watakuwa wakuamini siku zote. Hata leo, siku ya leo, kuna watu wengi hawaamini Ruto na kuna wale wanaamini Ruto bado. Kwa hivyo hakuna mtu ati atakuta kwamba yale mambo ambayo ati yanasemwa yote yataaminika ama yote yatakataliwa. Kuna wale wa upande huo. Sasa kuna watu hawaamini kuna laana na kuna wale wanaamini kuna laana. Mimi ninaamini kuna laana. Usipojua ya jinsi ya kupigana naye itakukamata tu. Nimewahi kupatia example mara mingi sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuuza cakes na zimewahi kwama na nikupitia kwa ulimi ya mtu. Ulimi wa mtu. Lakini hapa Mungu anasema ya kwamba hata umbwa isifungue kinywa, isiweze kufungua mdomo, isiweze kunyoosha ulimi wake juu ya wana wa Israeli, ili ijulikane ya kwamba kuna kutengwa, kuna kutengwa kwa Waisraeli na Wamisri. Nami nakuombea siku ya leo ya kwamba Bwana akutenge mbali na kila ndimi zilizo kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Job chapter number 5 verse number 21. Ayubu mlango ule ni wa 5 na aya yake ni 21. Biblia inasema hivi. Ayubu 5:21. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamisho yatakapokuja. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizi yatakapokuja. Kwa hivyo katika mapigo yanakuja maangamizi. Yanakuja maangamizi. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba tusiogope, kwa sababu ya kwamba atatuficha na hayo mapigo. Na ombi langu siku ya leo ni kwamba Bwana apate kukuficha kutokana kwa hiyo mapigo ya ulimi. Hilo ndio ombi langu asubuhi ya leo. Hilo ndio ombi langu mchana wa leo. Hilo ndio ombi langu usiku wa leo, ya kwamba Bwana akaweze kukuficha kutokana na mapigo ya ulimi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mapigo ya ulimi. Biblia inasema kwamba atakuficha kutokana na mapigo ya ulimi. Kwa hivyo mpendwa, elewa ya kwamba kuna mapigo ya ulimi inaweza ikaharibu maisha yako.
Mapigo ya ulimi inaweza ikaharibu huduma wako. Mapigo ya ulimi inaweza ikaharibu ndoa yako. Mapigo ya ulimi inaweza ikaharibu hata afya yako. Siku moja kukawa na mama mmoja, alikuwa mama mweupe sana. Naongea story ninaijua, sio story ya Punuas. Huyo mama alikuwa na duka, na siku moja tukawa tuko na crusade pale kwa mlango yake tu, na tukafanya hiyo crusade for 3 days, na tulikuwa tunatoa stima kwake, tulikuwa tunatoa stima kwake. Na siku ya kwenda kumalizia ile ibada, nikaishi kwamba tupate kuomba na yeye, na nikamuita akapuuza, akasema ako na kanisa lake. Napenda hawa watu wanaosema wako na kanisa zao, na wapenda sana, sababu shida ni yao, si ya pasta. Hata mimi siku ya leo ninaweza enda mahali niombewe, na mimi ni mchungaji. Sasa wewe ukishinda hapo ukisema uko na kanisa lako, mbinguni utakosa hilo kanisa lako. Bwana asifiwe sana. Yesu anaenda anakuta watu wamelala kwa masinagogi tu hapo, wako wagonjwa hapo, na Yesu alipoingia ndiye aliwaponya. Sasa hujui huyo mwenye unapuuza labda ndiye anakuponya. Huyo tu unaona kama hafai, huyo ndio labda ako na msaada wako na you are not aware. Basi sikia, alipopuuza, maana alijibu hivyo openly kwamba mimi niko na kanisa langu. Sisi tukamaliza ibada crusade ile na tukalipa ile stima, maana hakuwa anatupa free, na tukaondoka tukaenda zetu. 3 days later, yule mama walikosana na mwenzake kwa maji. Ilikuwa kuna mfereji ilikuwa hapo, walikuwa wanachota maji. Basi akawa anachota maji pale, wakakosana kwa sababu yeye alitaka kuchota mbele ya huyo mwingine na alimkuta kwa laini. Sasa yule akamwambia, unaona hii sura unayelinga nayo hautaiona tena. Naongea kuhusu mapigo ya ulimi. Alimwambia hivyo mbele ya watu ya kwamba hii sura unayolinga nayo hautaiona tena. Muda mfupi baadaye yule mama alitokwa na pimples. Alikuwa mweupe, mama mweupe sana. Na mwenye alimwambia hivyo ni Mswahili. Wale watu wa Mombasa unaelewa hiyo ninaposema Mswahili. Akamwambia hautaona sura hii. Akatoka na pimples. Pimples tu zikiwa kubwa kubwa tu. Kubwa kubwa tu. Maana bwana yake alikuwa ni daktari. Hospitali kubwa tu katika nchi ya Kenya. Ndiye anatibu mpaka leo. Basi akampeleka hiyo hospitali, lakini hakuweza kupona. Wakafika mahali wakaleta kanisani tupate kuomba. Naye mimi nikaomba kama kawaida, na mimi nikaachana. Ni kama Mungu hakusikia hiyo maombi, sijui kama hakusikia ama ni kwa nini, maana Mungu hakuongea on that period, hakuongea. Na mimi nikaomba kama vile mtu anaweza omba, kama mchungaji anaweza omba, na akaenda zake. Basi yule pastor wake akawa anakuja kila wakati anamuombea. Anakuja anamuombea. Lakini vile tunazungumza na wewe siku ya leo, yule mama ni marehemu. Hakuweza kupona. Ni nini kilichompiga? Ni mapigo ya ulimi. Wakati mtu anaposema utaona, my brother, my sister, usichukue mzaa. Usichukue mzaa. Yeye anaposema utaona, anajua vile utaona. Anaposema utajua hujui, basi anajua vile utajua haujui. Kwa mapigo ya ulimi. Maana Ayubu, watu wangesema ya kwamba ataisha, hilo jambo alingewezekana. Maana Ayubu alikuwa amefichwa kupitia maombi yake ya kwamba Bwana ukanifiche kutokana na mapigo ya ulimi. Kwa hivyo Job alikuwa amefichwa na kutokana na mapigo ya ulimi. Job alikuwa amefichwa. Kwa hivyo hata hii mapigo ya ulimi haingeweza kufanya kazi kwa Job.
Na dipoza wakati ambapo ndio aweze kupoteza watoto, aweze kupoteza mali yake, ilibidi shetani mwenyewe ajipeleke kwa Mungu, amwambie huyu mtu akupendi, anakupenda kwa sababu ya vitu ambao umempatia na ulinzi ambao umempatia. Hata shetani alielewa ya kwamba Job ako na protection. My brother and my sister, hilo ndio ombi unafaa uombe kila wakati uingiapo na utokapo. Omba ulinzi kwa maisha yako, omba ulinzi kwa watoto wako. Kuna siku moja nilikuwa nafanya deliverance kwa mama mmoja. Mission yake, maana alikuwa anatumika na ufalme wa Freemason. Mission yake ni kwamba siku ya Monday na siku ya Wednesday ni siku ya kusambulia wanaume. Wanawapiga na userati, wanawapiga na ulevi, wanawapiga na umaskini ili ndoa zao ziishe. Sasa nikawa ninawauliza kwa nini mnawapiganga wanaume? Wasema ya kwamba tukipiga mwanaume basi hiyo nyumba imesambaratika. Tukipiga mwanaume hiyo nyumba imesambaratika, maana mwanaume ni kichwa kwa nyumba. Basi tukiumiza yeye tumeumiza nyumba nzima. Kwa hivyo siku ya Monday na siku ya Wednesday ni mission yetu ya kupiga wanaume. Hivyo ndivyo ufalme wa giza inafanya kazi. Basi ikawa hivyo ndiye alikuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. So walikuwa wananiambia ya kwamba basi kila siku ikifika Monday tunawasambulia, wengine tunawapiga vidole zao. Na ndio nasikia wanasikia tuko wako na ganzi kwa vidole kubwa. Na kidole gumba. Basi unakuta kwamba hiyo kidole ndio unasikia saa zingine ni ganzi, saa zingine unasikia mtu anasema ati ni kama nasikia hii kidole ni kama iliteguka. Hakuna kuteguka, ni kupigwa na usambulizi wa ulimi. Bwana asifiwe sana. Sasa Job anaomba protection. Ndio mimi siku zote naambianga wa mama, kama umeolewa, mume wako anapotoka, ombea protection maisha yake. Lakini wamama wa leo mnaomba. Nyinyi mko na kwa show off. Hata sasa nikikuuliza hapo unanitazama hapo unaniangalia hapo hivyo. Kutoka asubuhi ilipoanza mpaka saa hii ni saa 4. Hakuna saa umeombea bwana yako. Wewe umeenda, wewe unaongojea tu aenda akutafutie, akuletee. Lakini haujui kula ako yale masambulizi yanayomtafuta. Haujaomba since morning. And that is the truth. Hakuna watu wanatafutwa kama boy child. Hata katika sheria ya Kenya inalindanga wasichana, hailindi wanaume. Sasa wanaume wanasaulika, basi vile wamesaulika katika ulimwengu wa kiroho hawajasaulika, basi wanasambuliwa kila wakati. Wanasambuliwa kila wakati. Wapiwe na ulevi, wapiwe na umaskini, wapiwe na magonjwa, wanapigwa na mapigo ya kila aina. Hello people of God. You need to pray protection for your man or for your husband. And also a man, you have to pray for your wife and for your children. Mapigo ya ulimi. Bwana asifiwe sana. Tuende katika kitabu cha Proverbs chapter number 21 verse number 23. Proverbs 21, Proverbs 21 verse number 23. Biblia inasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na dhahabu. Achungaye kinywa chake, ulimi huu. Unayechunga ulimi huu, unachunga nafsi yako. Na Daudi anasema aje? Ya kwamba Bwana unilinde, ulinde nafsi yangu kutokana kwa ulimi wa ila. Basi kuna watu ambao unakuta kwamba wanachipiwa wenyewe kwa ulimi zao wenyewe. Hawachapiwa na mtu, lakini wamechipiga wenyewe kupitia maneno yao. Kuna watu wamechipiga wenyewe wakasema mi hata sitaolewa. Na sasa amefika wakati amekuwa mtu mzima anataka kuolewa. Na mwanzo huko alisema sitaki kuolewa. Kwa sababu labda aliona ndoa ya mtu mwingine inapitia changamoto, Akasahau yake ni yake, si kama ya huyo. Aliona ndoa ya mama yake akafikiria naye yake itakuwa hivyo. Ndoa ya ule mwingine si kama yako. Sasa kuna watu walijipiga hivyo. Sasa mimi sitaki kuolewa. Na anaishi single. Mwingine anasema mimi hata sitaki wanawake, sitaki kuoa. Nimeikutana na mwanamume mmoja amekuja for deliverance. Yeye hata hataki kusikia story ya mwanamke kabisa kwa maisha yake. Hataki kusikia. Na kumbe yeye mwenyewe alijifunga na mapigo ya ulimi wake mwenyewe. Ulikuwa na kijana mmoja tulikuwa tunashiriki kanisa moja. Hiyo kijana ndiye alikuwa anatuchezea keyboard. Mimi nilikuwa kwa praise and worship team. Kurukaruka hapo. Sikuwa nimefanyika mchungaji. So katika yule kijana kulikuwa na msichana mmoja wa in our church. Alikuja akaenda akaolewa. Na alipoenda akaolewa, kwa bahati mzuri ama kwa bahati mbaya akakosa mtoto. Na yule msichana akarudi, maana alifukuzwa ile ndoa. Hawakufanya harusi, ni ile mtu anapatana Githurai 45 wanaenda huruma, wanahurumiana huko. Basi wakaenda. Sasa wakati mtoto alipokosekana, basi kijana akamwambia out ni wapi? Ni nje. Nione mgongo ndani, tumbo nje. Basi yule bila shaka akaenda zake na akakuja akarudi kanisani. Sasa yule kijana wa keyboard akasema, mi hata haki nikipata mwanamke mzuri kama huyu, hata kama atakosa mtoto, mimi hata siwezi taka tena kumfukuza. Nitakaa na yeye hivyo bila mtoto. 2 years later, yule kijana alioa. Alioa na alifanya harusi. Alipofanya harusi, na according na sheria ya kanisa nyingi kama zetu, basi mtu anaendanga katika medical, anaangaliwa kama ako HIV negative ama ako na HIV positive, tuseme anaangaliwa hali yake ya kiafya, kisha yule anaangaliliwa katika mambo ya uzazi kama ako sawa ama si sawa. Sasa yule aliye hiyo matibabu yote ama hiyo medical yote report ilikuwa kwamba yule ako sawa, hakuwa na any effect of kwa upande wa uzazi ama katika afya ya kimwili, alikuwa sawa. Basi wakafanya harusi na wakaoana, maisha ikaendelea. Walitafuta mtoto, wakatafuta mtoto, wakatafuta mtoto mpaka wakakosa mtoto. Sasa yule kijana aliyesema hatafukuza mtu kwa sababu ya kukosa mtoto, basi alitaka kufukuza mke wake na ni harusi walifanya. Sasa ndiposa wakakuja kanisani wakakutana na bishop. Bishop akamkumbusha akamuuliza, unakumbuka wewe mwenyewe ulisema aje? Mimi hata nipate mwanamke hawezi pata mtoto, siwezi mfukuza. Basi ndio huyu. So huyu kijana alijipiga kwa mapigo yake ya ulimi wake mwenyewe mpaka wakati ambapo sasa alipokiri akabadilisha, akasema kwamba mimi ninataka mwanamke ako na mtoto, mwanamke atapata mtoto, mwanamke si tasa. Hapo ndipo Mungu alifungua tumbo la mwanamke wake. Kwa hivyo hakuwa tasa, bali alimfunga mwenyewe kwa maneno ya kinywa chake. Na ndipo sababu Biblia inasema ya kwamba mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na dhahabu. Kwa hivyo mtu ambaye anajua kutumia kinywa chake vizuri, basi atachunga nafsi yake na taabu inapokuja, ama dhiki inapokuja, ama shida inapokuja, basi unakuta kwamba huyo mtu amejilinda, amejilinda kutokana kwa hiyo mapigo, amejilinda kutokana kwa hiyo laana, amejilinda kutoka kwa hiyo destruction, amejilinda nafsi yake. Kwa hivyo mpendwa unayenitazama na unayenisikiliza, ni vizuri ujifundishe kuongea maneno positive. Mimi hakuna siku utasikia nikisema ati nimeshindwa. Hakuna. Mimi sishindwangwi. Ati niseme leo nimeshindwa? Ai, nishindwa aje? Mimi hata sijui kitu kama hiyo ya kushindwa. Napigananga mpaka mwisho. Hata wakati nilikuwa sijaokoka, mimi nikianza vita nilikuwa napigana, napigana, siwezi toroka.
Hata heri uniue. Hiyo ndio ilikuwa desturi yangu. Heri uniue, lakini sitaenda. So nilipoingia katika deliverance, sasa hiyo deliverance ninapoianza, nina make sure kila mtu amefunguliwa. Hakuna siku pepo itaniambia ati sitaenda. Utaenda kwa nani? Hapa ni kwa mama yako. Utaenda. Kuna siku moja nimekutana na pepo ingine Mombasa. Inaniambia siendi. Nikamuuliza, hapa unasema uendi kwa nani? Uendi kwa nani? Ilienda bila kuambiwa nenda. I don't surrender. I never surrender and I will not surrender. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikiri maneno ya kukwambia hati hautaweza, hata kama unaona hakuwezekani, sema I have to pursue. Wewe wa kushindwa, walioshinda walipea Mungu nini? Walimsalimia kwa mkono. Unasikia Ruto hata akipita, Ruto unajua ako campaign kutoka hata siku ya kuapishwa tu. Alianza kampeni mpaka leo. Na ataingia baada akiendelea na kampeni mpaka sijui kama atachukua hiyo kipindi kingine, hiyo sitaki kutabiri. Hiyo sitaki kutabiri, maana nikitabiri hapa nitakamatwa. Bwana asifiwe. Sasa siku zote anasemanga hivi, mimi nitashindwa na nani? Anajiamini hivyo. Yale maneno anajikiria yeye. Hata wakati wa kampeni ile nyingine alikuwa anasema mimi nishindwe na nani? Sitashindwa. Hii kitu nitachukua asubuhi na mapema. Na kweli alichukua. Kwa sababu ya maneno. Lakini wewe uko hapo labda unataka kusimama kuwa governor ama unataka kusimama kuwa MCA ama nini, wewe unasema mimi sioni kama nitaweza. Ukweli hautaweza. Heri tu uachane na mapema. Because maneno ya kinywa chako yanaweza yakatengeneza maisha yako mazuri ama yakaharibu maisha yako. Hello people of God. Bwana asifiwe sana. Hebu tuone katika kitabu cha Matthew chapter number 26. Matthew chapter number 26 verse number 7 to number 75. Naongea kuhusu mapigo ya ulimi. Matthew 26 verse number 70 to number 75. Leo natumia hii version ya pastor leo. Ndio maana nilikuja kuelewa watu wengi wana kuanga na hii version. Ndio useme huyu pastor anasomanga Biblia gani? Ni same tu, ni Kiswahili tofauti. Basi Biblia inasema hivi katika Matthew chapter number 26 verse number 7 to number 75. Inasema, akanena mbele ya wote akisema, sijui asemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Akanena tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyo. Na mara ikawika jogoo. Petro akakumbuka lile neno la Yesu aliyosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Huyo ni Petro. Ukisoma pale chapter number 25 utasoma hiyo neno on your own time. Yesu akamwambia Petro, wewe utanikana mara tatu kabla jogoo kuwika. Huyu ni Yesu anaongea na Petro, utanikana. Na hilo neno linakuja kutimia in the book of sasa now Matthew chapter number 26. Petro huyo huyo Yesu aliyesema utanikana, hilo neno linatimia kukanwa. Petro anasema mimi simjui Yesu, hata sijai muona. Huyu ni nani mnaongea habari yake? Mimi sijai msikia hata jina lake. Hiyo ni yangu ninajitafutia hapo. Vile watu wanarukanga watu. Epu ni ama nioge uso nione vizuri. Hiyo itaandikwa kwa Biblia, wewe usianze kusema ati nakuhubiria kitu yenye haiko kwa Biblia. Hiyo si ya Biblia. Hiyo ni mfano nakupatia ili uelewe. Mimi si epu Hebu rudia jina yake, anaitwa aje? Sasa Petro ndivyo alimuruka Yesu. Achawahi mwana mimi simjui, bale zinasema aje? Ati mpaka akaanza kujirani akisema mimi simjui. Yaani na imagine vile alikuwa anasema. Mpaka naona mpaka alikuwa mpaka anakasirika. Anasema simjui Yesu mimi, msiniambie habari zake mimi. Huyo mtu simjui. Na alisema sitamkana. Lakini nataka kusema nini? Ya kwamba mapigo ya ulimi. Hapa tunaona Yesu anamwambia Petro utanikana, na Petro anamkana. Na pale pale tunapoona katika John bado Petro anakuja, Yesu anakuja kumwambia na anakuja kumuuliza sasa kitu kingine, Petro unanipenda? Anabadilisha. Nataka uelewe hiyo kitu. Hebu tuende katika kitabu cha Matthew chapter John chapter number 21. John chapter number 21 verse number 15 to number 17. John 21, John 21 verse number 15 to number 17. Inasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simeon Petro, "Je, Simeon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam, Bwana wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Verse number 17. Akamwambia mara ya tatu, Simeon wa Yohane, wanipenda? Petro alihusunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona hapa wapendwa, ya kwamba wakati Yesu anapokuja kufufuka anakutana na huyu Petro aliyemkana, na anamwambia Petro, wewe unanipenda? Maana kumbuka pale alimemkana, amjui, hata amtambui, hata hajawahi msikia. Sasa hapa John chapter number 21, basi Petro huyo huyo anarudi, Yesu anamuuliza, wewe unanipenda? Anamwambia ndio, ninakupenda, hata wewe wajua. Na anamwambia mwisho wake aje, basi lisha kondoo wangu. Kwa hivyo alikuwa anataka abadilishe kwanza ile mapigo ili akaweze kulisha kondoo zake. Alirudia hayo mambo mara tatu. Kamwambia Petro, unanipenda? Simeon Petro, wewe unanipenda? Alitaka kubadilisha yale maneno, vile alimkataa mara tatu, basi amkubali mara tatu ili akaweze kumwaminia kondoo zake. Basi kuna watu ambao mko hapo leo mnanitazama, nyinyi ni wahubiri, lakini mlisema hamtaki kuhubiri. Sasa leo mnahubiri, ndio maana mmekwama, because mlijipiga kwa maneno ya vinywa vyenu wenyewe. Labda ulisema wewe mwenyewe injili ni ngumu. Injili si ngumu, injili ni vile utaichukua. Hakuna injili iko ngumu. Hello people of God. Basi unasikia? Hakuna injili ngumu. Katika mahali unaona mapito, hiyo ni mapito, si kusema injili ni ngumu. Hata ndoa iko na mapito yake. Basi the ministry naye iko na mapigo yake. Ukiwa unafanya deliverance utaitwa devil worshiper, utaitwa Illuminati, utaitwa Masonic, utaitwa sijui mganga, sijui utaitwa umechukua nguvu Mombasa. Na ukimwambia akupeleke mahali zinachukuliwa ajui, lakini yeye anajuanga tu maneno yake tu. Hizo nguvu anachukuanga Mombasa. Mombasani. Nimeishi Mombasa for 7 good years na sijaona mimi hapo mahali hizo nguvu zinachukuliwa. Na wewe ulijulia wapi? Na hata hujai kanyanga, hata hujui hata Mombasa, unaishi para siku zote mwenyewe. Haujui Mombasa kuna kaangaje. Hallelujah. Nimeishi 7 good years Mombasa, nikarudi tena 2.5 years. Hiyo ni miaka mingapi? Almost 10.
So I know Mombasa. Many places I know in Mombasa. Hata Mungu siku ile atanibariki nitaishi huko. Mimi nitakuwa msaliwa wa huko. Huko ndio kutakuwa kwangu. Uzeeni nitasekea huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kukwambia nini? Ya kwamba katika maneno yanaweza kupiga maisha yako. Maneno yanaweza yakapiga maisha yako. Unaweza ukapigwa na watu ama ukajipiga mwenyewe. Tunaishi dunia ama nchi ambaye imejaa wicked. Hebu tusome pale katika kitabu cha Joshua chapter number 6 verse 26. Joshua chapter number 6 verse number 6. Hiyo topic sitaimaliza, lakini ukihitaji kitabu, maana ninaandika hicho kitabu, utanipigia simu alafu nitakwambia vile utapata kitabu. Injili zangu ninaohubiri huwa ninaandika pia kitabu kwa sababu ya wale ambao hawajaweza kusikia neno, basi watapata kupitia kwa kitabu. Kwa hivyo utapata kwa kitabu neno hilo, mapigo ya ulimi. Amen. This is a good book ambayo itakusaidia. Joshua chapter number 6 verse number 26. Chapter 6 verse number 26. Biblia inasema, naye Joshua akawaabisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele ya Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atasimamisha milango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Atafiwa na mtoto wa kwanza atakapoweka msingi, na atakapoweka mlango atafiwa na last born. Na ujue maneno inafanya kazi ama inapiga watu, basi mambo inakuja kutokea katika First Kings. First Kings chapter number 16. Uone hiyo miaka mingapi ambayo imepita hapo na hilo neno linakuja kutimia. Chapter 16 verse number 31. Verse number, ama turuke tu mpaka 34 kwa sababu ya muda. Wewe hiyo ingine utaanzia hapo 31. 34 inasema, katika ile siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuweka milango wake kwa kufiwa mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Joshua mwana wa Nuni. Mwana wa Nuni. Unaona hapa Joshua ananena maneno in the book of Joshua chapter number 6. Hiyo safari yote hiyo tunaona ya kwamba mpaka wakati inafika wakati wa ufalme sasa, wafalme wanatawala. Hapo ndipo hayo maneno, mfalme mmoja akakuja akaona basi hapo alikuwa ameharibu. Sasa yeye akakuja akasema, mimi nitajenga sasa mji huu, maana sasa Yeriko ilipomolewa. Yeriko kila mtu anajua, wale Wakristo wanaelewa, wanasoma Biblia ya kwamba Yeriko kulikuwa kumefungwa, ama Jeriko kulikuwa kumefungwa, hakuna wa kuingia wala hakuna wa kutoka. Na maandiko yanasema ya kwamba basi Joshua akaambia wana wa Israeli wasunguke mji ule kwa siku 7 na ukuta huo utaanguka. Na maandiko yanasema ya kwamba basi Joshua wakawa wanasunguka ile ukuta wa Yeriko, wakasunguka, na siku ya saba ilipofika, basi ile ukuta ukaanguka. Na ulipoanguka, maandiko yanasema ya kwamba Joshua akaapisha watu wale ya kwamba yeyote atakayejenga tena mji ukuta huu, basi afiwe na mzaliwa wa kwanza atakapoweka msingi, na atakapoweka milango, basi akufiwe na last born. First Kings chapter number 16 verse number 34 inakuja kutimia neno hilo.
Kwa hivyo neno lile ambalo limepiga anga yako linaongojea, linaweza kukosa wewe, litapiga watoto wako, linaweza kukosa wewe, litapiga wajukuu wako, linaweza likakosa wajukuu, litapiga vitukuu, kisasi mpaka kisasi cha nne. Ndiposa Yesu anabadilisha maneno haya ya Petro, anamwambia wewe acha ujinga, unanipenda? Anamwambia nakupenda. Na ndio nakuta kama umeolewa na mtu ama umeoa mtu na kule mwanzo kuna mahali ulifika mahali ukasema umtaki, basi ni wakati ubadilishe hiyo maneno, useme ninamtaka. Hata kama hujawahi ongea, uliongea kwa moyo wako, mimi hata huyu mzee hata simtaki. Basi sasa ni wakati useme unamtaka, maana uko kwake sasa. Maana kama si hivyo, hiyo maneno itakaa. Siku moja tu atafanya tu kitu hivi, hiyo ndio itakuweka nje. Because there is power katika kila neno. Na ndio maana Joshua ananena maneno na hawa wana wa Israeli miaka mingi baadaye. Miaka mingi baadaye lile neno linakuja kufanya kazi katika mfalme. Alikuwa huyu mfalme hata alikuwa labda hajazaliwa, licha kwamba ichaandikwa kwa Biblia, labda alikuwa hajazaliwa wakati wa Joshua, lakini anapokuja anazaliwa, anakuwa mfalme, anaanza kujenga mambo ya nini, ukuta huo, anakufiwa vile lile neno lililosemwa na Joshua kupitia Joshua mwana wa Nun. Na hilo neno lilinenwa likawekwa muhuri. Basi kuna watu ambao maneno yalipiga kwenu. Mababu walisema hapa hakuna mtu wa kuolewa, na wewe unatafuta kuolewa. Nakwambia utaolewa na wanaume ukiachwa. Unaolewa unaachwa. Unaolewa unaachwa. Because hakuna kuolewa. Na hawakusema hakuna kupatana na mwanaume. Hiyo hawakusema, walisema hakuna kuolewa. Kwa hivyo kupatana na mwanaume sio tatizo. Na kuambiwa I love you is not a problem. But kuolewa hapo ndipo shida iko. Maana hapo ndipo walisema hakuna kuolewa. Nimeiombea mwanamke mmoja amefungwa na baba yake kwa maneno. Akasema wewe usiolewe, wewe ndio utabaki hapa kama kijana. Na alikuwa na vijana. Lakini anaambia msichana wewe hautaolewa, utakaa hapa kama kijana. Sasa msichana ndio huyo ako na 28 years na hajaolewa. Na sura ako naye, si eti hana sura, sura ako naye, lakini nani atachukua hiyo sura ndani kwa nyumba yake? Hakuna. Maana baba yake amekaa kwa huyo mwanamke, anamzuilia usiolewe, wewe ni kijana kwa familia. Sasa ni vizuri uelewe ya kwamba kuna watu ambao wamepigwa hata na maneno ya wazazi wao. Unakuta kwamba wewe ni kijana, vile unakaa sura ya msichana, basi wazazi wanasema huyu naye anakaanga msichana. Wewe tayari wewe ni msichana. Ni tofauti tu ni kwamba maumbile yako ni ya kiume, lakini tabia yako itakaa kama msichana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine unakuta kwamba wewe sura yako inakaanga ya mwanaume na wewe ni msichana. Sasa watu wanakuangalia wanasema huyu naye anakaanga mwanaume. Na ukweli utakaa mwanaume, na hakuna mwanaume anaolewa, mwanaume anaoa. Kwa hivyo ukiongojea uolewe na wewe sura yako inakaa ya mwanaume, huwezi. Mpaka ubadilishe useme mimi si mwanaume, mimi ni mwanamke. Mimi si mwanamke, mimi ni mwanaume. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi ni mbarikiwa. Yaani ubadilishe yale maneno. Kama hutaweza kubadilisha, basi yale maneno yatakukamata. Kuna watu unakuta kwamba anajifunga, mimi kweli naweza pata kazi. Sasa umejipiga kwa maneno ya kinywa chako, hauwezi pata kazi. Alafu kisha unazunguka hapo kutuambia mapasta tu, unatusumbua. Pasta niombee nipate kazi. Na wewe mwenyewe ulijipiga na maneno yako. Unasema hauoni kama utapata kazi. Sasa sisi pasta ndio unatupea kazi ngumu. Tukuwekelee mikono mpaka karibu tuanze kuwekelea miguu sasa. Ndio at least maombi hiyo isikike. Eh? Lakini ile maneno ungesema ni mimi nilisema sitapata kazi, basi ikuwe rahisi. Pastor akwambie sasa sema upate kazi. Sasa hiyo mambo ibadilike kuliko una shida hapo kitu unatuombesha maombi mpaka sauti yenyewe inapotea jamani. Haleluya. Joshua anasema maneno, anasema mtu yeyote asijenge ukuta huu. Na watu wanarudi, mfalme anatokea anakuja kujenga na anakufiwa kulingana na neno vile Joshua alikuwa anasema. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendo ya kwamba you need to deal with negative words in your life. Aita ulijisemea ama ulisemewa ama hukusikia ama ulisikia, but unahitaji kukatana na hiyo maneno. Hata kama hukusikia, wewe sema kuna maneno ilinenwa kwa maisha yangu. Haita nilisikia, haita sikusikia, Na kata hiyo maneno. Katana na kila neno kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katana na kila neno. Unasema hilo neno halitanidhuru kwa maisha yangu, halitaniweza kwa maisha yangu. Hebu tuende katika kitabu cha Matthew chapter number 21 verse number 19. Matthew chapter number 20, 21 verse number 19. Matthew chapter number 21 verse number 19. Niliambiwa ukitaka kuwa mhubiri mzuri ni wa kusema maandiko mara mingi. Yeah? Nilifundishwa hivyo with my spiritual father. Matthew chapter number 21 verse number 19. Biblia yako inasema nini wewe? Ama unaanga Biblia ni simu kubwa tu uko nayo hapo na ni ya mkopo? Yeah? Na siuende ukope Biblia pia. Ama Biblia ikopeshangwi? Anyway, Joshua chapter, not Joshua, tuende Matthew chapter 21 verse number 19. Biblia inasema akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tupu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Nasikia vile Yesu anasema. Yesu akasikia njaa, ama kwa Kiswahili mzuri akahisi njaa. Yesu akahisi njaa na akaona mti ulikuwa njiani. Nafikiria sijui kama hii mti ulikuwa ni wa mapera, sijui huyu mti ulikuwa ni wa matunda aina gani, lakini maandiko yanasema ilikuwa mti wa matunda. Basi Yesu alipoendea ule mti, akaangalia ule mti akitazamia apate machungwa ama matunda, lakini hakupata. Na Yesu akapiga mti ule na maneno ya ulimi, akasema, kuanzia leo usisae matunda isipatikane kwako na hata milele. Maandiko yanasema na mti ule ukanyauka mara, yaani ukanyauka papo hapo. Ni nini ilipiga ule mti? Ulimi. Sasa kuna watu ambao mumekaushwa hivyo kupitia ulimi. Watu walikupiga ukakauka, kama vile Yesu alikausa mti huu kwa ulimi. Hakuna shoka soka tunaona mapanga ati Yesu ndio yule anapepa, anakata. Mti na ukata, hausikae tena kusimama tena. Yesu anasema tu ya kwamba usipatikane matunda kuanzia leo na hata milele, kwako isionekane matunda. Na hivyo ndivyo ilitendeka. Basi kuna watu ambao mumekauswa hivyo kwa maneno. Ndimi zilinena zikawapiga, mkakauka kindoa, mkakauka kibiashara, mkakauka kipesa, mkakauka kihuduma, mkakauka kiafya, mkakauka, yani mumekauka kwa sababu ya mapigo ya ulimi. Na kuombea mpendo siku ya leo ya kwamba Bwana akakuondolee kila mapigo yote ya ulimi kwa maisha yako, mapigo yote ya ulimi kwa ndoa yako, mapigo yote kwa watoto wako, mapigo yote kwa biashara yako, mapigo kwa huduma wako ikuondokee in the name of Jesus. Hallelujah. Mapigo, mapigo ya ulimi, mapigo ya ulimi. Kuna watu ambao mmepigwa na ulimi na mumekauka. Mumekauka kwa mapigo ya ulimi. Mumekauka kwa mapigo ya ulimi. Hebu tuende pale katika kitabu cha Genesis chapter number 31 verse 32. Genesis ni mwanzo. Genesis chapter number 31 verse number 32. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Genesis chapter 31 verse number 32. Biblia inasema hivi: awaye yote atakayemuona kuwa nayo miungu yako, yeye asihisi mbele ya ndugu zetu ukitambua kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kuwa kwamba Raheli ameipa. Kwa hivyo hapa tunaona ni Ruben.
Na Yakobo. Basi Yakobo amefika, amefanya utumwa wake wa kuoa wale wanawake wake, tunawajua vizuri Rachel na Lea. Basi akaondoka, na alipoondoka kulikuwa na Rachel. Basi akachukua miungu ya baba yake, na ukumbuke huyu Rachel ndio yule anapendwa na Yakobo. Huyo ndio yule mwanamke anapendwa. Lea amepewa tu for the sake. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ambapo anapooa wanaenda na hao wanawake wake, basi Rachel aliondoka na miungu ya baba yake. Na alipoondoka na miungu ya baba yake, basi tunaona ya kwamba basi Ruben anakuja anafuata miungu yake. Yeye alifikiria kwamba ni Yakobo ameipa. Na akamfuata. Akamwambia sasa wewe utanipea miungu yangu. Mimi sitaki mambo ya mke wako. Wewe mimi nimesha kupatia wake, wewe kaa nao. Lakini mimi miungu yangu nataka. Basi naye Yakobo maana hakuwa aware kwamba Rachel ameipa miungu. Basi akamwambia wewe ingia utafute miungu yako. Na hapo alipotafuta miungu yake akamwambia, na yule ambaye atapatikana na miungu basi na asiishi. Na hakujua kwamba Rachel mke wake ndiye ako na miungu. Basi Biblia inasema ya kwamba naye wakati Ruben alianza kutafuta, alipofika kwa Rachel, Rachel akamwambia hapana, mimi baba na usikasirike, mimi sina ubaya. Utajisomea mwenyewe hapo kwa sababu ya muda. Basi mimi sina ubaya na usikasirike, mimi niko kwa siku zangu, kwa hivyo mimi siwezi simama. Na sasa hiyo amekalia miungu yake. Miungu ya baba yake ameikalia hapo. Lakini anamwambia baba, baba usinisumbue, mimi niko kwa siku zangu. Naye najua hii sasa hii wasichana wa sasa hawezi ambia baba yake ati niko kwa siku zangu, hiyo ni aibu. Lakini hawa hawakuwa na hiyo aibu. Yeye alikuwa anamwambia direct. Na nafikiria hii ndio ilikuwa inafanya wale wanawake wa zamani hawakuwa na hii mambo ya kupata watoto kwa nyumba kabla hawajaolewa. Hawakuwa na hii usinzi usinzi kama ya leo. Ati mtu amekosa kupata hedhi zake. Sasa anasema wacha niendee zile always kwa watu. Anaenda anadanganywa huko, anatoka na mimba. Na yeye alikuwa hata ili ungekaa kwa nyumba siku hiyo. Ukae umalize siku zako tatu utoke nje. Ujifunge tu hata kama ni andika chifu hapo. Hata kabrangeti tu kata hivi ujifunge nayo. Kuliko unaenda huko unaenda ukaambie watu si mume wako, si baba yako, si ndugu yako, wewe unaambia tu mwanaume yeyote ile. Mwanaume unafikiria yeye atakupea ya bure? Hakuna cha bure hapo. Utakilipia. Na utalipa kisiri. Basi hao wao walikuwa open kwa baba zao. Akamwambia mimi baba, mimi niko kwa siku zangu. Jamani usinisumbue, wacha mimi nikae. Na kumbe amekalia miungu. Basi katika ile kukalia ile miungu, basi naye bwana yake Rachel ambaye ni Yakobo alikuwa anasema ya kwamba atakayepatikana hiyo miungu basi naye asiishi. Tuende pale katika nikuonyesha vile neno linafanya kazi na mapigo yake vile yanafanya kazi. Tuende pale katika pale Genesis chapter 35. Genesis 35 tuanzie pale 17 to number 19. Genesis 35. Nataka kuonyesha mapigo ya ulimi ndio usicho kachukulia mzaa. Genesis chapter 35 verse number 17, verse number 17 to number 19 nasema hivi. Ikawa alipokuwa anazikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni, lakini baadaye alimuita Benjamin. Verse number 19. Akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrati, ndipo ndio Bethlehem. Unaona Raheli anakufa kwa sababu ya maneno ya aliyonena bwanake. Na ndio maana kuna watu wengi siku ya leo walioachana na ndoa, walioachana na maboyfriend zao na magirlfriend zao. Ukiweza kufanya utafiti wako, utakuta kuna watu wamekwama. Aidha ni mwanamke amekwama ama ni mwanaume amekwama. Siku moja nikawa ninaombea mwanamke mmoja.
Amefungwa asiolewe, na aliyemfunga ni boyfriend, ati waliachana na yeye, na yeye akasema hatawahi olewa na mume mwingine, na ukweli alifungwa. Na huyo mwanaume walikaa naye one month na akamfunga, na si mume wake, ni boyfriend. Ndio naambianga mimi wasichana, hii mambo ya kwenda mnapewa malifti kwa njia na kukurakura machips za watu, wachana nazo. Kukurakura hizo makuku tu kwa njia, sijui mitura ya watu, achana nazo. Ile siku tu atakwambia tuende ukatae, hiyo siku atalaani hata tumbo lako, unaweza kosa mtoto. Maana ako na legal ground, umekula chakula chake kiko kwa tumbo lako. Alafu wewe unasema mimi sitaki, utaki aje na chakula iko kwa tumbo, na hiyo chakula inaongea ni yeye inaongea, anakufunga na hiyo chakula. Wachana na vitu za watu. Watawafunga na maneno hiyo, watawapiga na maneno. Wewe umevaa nguo ya boyfriend, alafu unasema mimi sitaki, nitaolewa na mwingine. Atakufunga na hiyo nguo umevaa. Nunuliwa nguo na baba yako mpaka siku ile utaolewa ununuliwe na bwana yako. Mambo ya kununuliwa nguo na maboyfriend huko wachana nazo. Wakati unanunuliwa viatu na boyfriend na sijui na girlfriend, unanunuliwa huyo alikusalini ati sijui anakulipia shule. Anakulipia aje? Kwani mama yako na baba yako hawezi wakalipa? Hiyo ndio inafanyanga watu wengi siku ya leo wamefungwa na maneno. Wewe unaenda tu unasema wacha mimi nilipie shule. Yeye atajitolea atakulipia shule of course because anakupenda. Lakini ile siku utaanza kiburi, atakulaani utashangaa. Ishi kama wewe ili uepuke hii maneno, mapigo ya ulimi isije kukamata. Epuka hiyo. Bwana asifiwe sana. Na kuepuka hiyo ni kwamba ukae na vitu zako. Usikubali boyfriend ya kulipia nyumba yako kama hujaolewa. Hata ili ufungiwe, uende kwa jirani ulala hapo. Lakini ile siku tu utakubali tu anakulipia hapo, basi siku ile atakwambia anataka ukuoa ulinge. Ama ujaribu kusema mi sitaki ile na ile kamalingo kamalingo. Nakwambia atakufunga na hiyo. Anasema umekataa, hautawahi olewa. Na ukweli utazunguka kuolewa mpaka unasema wanaume wote hakuna. Na wanaume wako. Basi maandiko yanasema kwamba naye Lea naye Raheli tunamuona ya kwamba anakufa akijifungua mtoto wake. Kwa sababu ya nini? Yale maneno ambayo yaliyonenwa na bwana yake Yakobo. Kwa hivyo neno linaweza likanenwa na mtu yeyote. Daudi mke wake hapo sasa kusomea, utajisomea. Mke wake amemwambia wewe una dance ache kama farafara hapa. Ona sasa umedansi mpaka nguo zimeanguka. Ni aibu aibu gani hii unaniletea? Unajua sasa hawa mama wale wanasema hivyo. Hii ni aibu gani ambayo unaniletea? Sasa unatoa nguo kwa marafiki zangu. Sasa Daudi alidansi hiyo mpaka hiyo manguo zikararuka. Naye Daudi kwa sababu alikasirika, tunaona hiyo maneno ilifunga mke wake Daudi, hakupata mtoto. Alifunga tumbo la mke wake kupitia maneno. Sasa yeyote anaweza akakufunga, anaweza akakupiga na mapigo ya ulimi. Na ndiposa nimekuja siku ya leo nikaweze kukunenea haya maneno ili yabadilishe yale negative words yaliyonenwa kwa maisha yako. Yaliyonenwa kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Najua ni kama vile unakuta wanasiasa wanasimama tu. Anasimama anasema kabila fulani ihame mahali fulani. Kwani hapo ni kwa mama yako? Na si kama ni kwa mama yako upepo uende nayo. Kwa sababu huyo mtu hajatuma barua akasema mimi nizaliwe Kisii. Kwani mimi nilitumia mama yangu barua nikamwambia nenda uzaliwe uolewe Kisii? Hakuna barua mimi nilituma. Na labda kama unaweza fikiria labda mimi nimezaliwa Kisii na ukute mimi nimezaliwa na Mjaluo. Sasa unaniambia nitoke hapo na labda mimi ni wa Mjaluo. Mama ndiye anajua mama baba yangu. Lakini sasa wewe kwa sababu huna akili unasimama hapo kwa chukua ukiambia watu ati kama wewe si kabila fulani au utoke mahali hapo. Na wewe labda wewe umezaliwa na Mchina hapo na unafikiria wewe ni Mkenya. Wanasiasa zingine chunga maneno mnayoongea. Chunga maneno. Na nyinyi vijana wa Kenya, wacha tu ni washauri kama kuhani. Wacha kutumika na mwanasiasa.
Unaenda unaua jirani yako, kama sasa wale mlienda kuvamia Kadetro. Mnaenda kuvamia tu kanisani. Wewe umepewa 1,000 ama 2,000. Na huyo mwanasiasa huyo huyo tu amekupatia hiyo pesa yote, yeye mwisho wake ataenda, mwisho wa mwezi atapewa mamilioni ya pesa. Wewe ulienda na 2000, ulienda na 1000. You can imagine. Anatembea na gari kubwa, ako na maaskari wanamchunga. Wewe hata umbwa hauna ya kukuchunga. Hata umbwa hauna ya kukuchunga. Lakini uko hapo unatumika na mwanasiasa vibaya. Ati enda uwe mwenzako. Huyo mwenzako ndio mnatembea na yeye kwa miguu. Huyo mwenzako ndio ukikwama kwa nyumba atakuja kutoa hapo. Au ule mwanasiasa hatakuja hata siku moja. Tuliwapigia kura. Ni lini uliwaona wakikuja kwako? Ni lini uliwaona wakikuja kwako? Kuna wale watu walikufa pale Mai Mahiu na maji pale usiku. Kuna wale watu walikufa hapo. Mpaka rais akaenda hapo akasema hawa watu watapewa mashamba. Wangapi walipewa? Wangapi walipewa? Wangapi walipewa? Sijui Kenya watu watatoa ile mambo ya kutumika vibaya lini? Sasa mwanasiasa anakuja hapa anakulipa 2,000 ama hata kama 10,000, wacha niseme hiyo 10,000. Wewe unaenda unaua mwenzako, mwenye ungeenda uombe chumvi, mwenye wakati maji itakupepa atakuja hapo akusaidie kutoka kwa hiyo maji. Wakati hapo utakufiwa, yeye ndiye atakuja hapo akufariji. Mwanasiasa utamuona hapo. Wanasiasa wanaendanga kwa watu wakubwa kama wao. Kwa nini wasitumie matajiri wenzao kuua wengine? Wanatumia nyinyi na nyinyi mnakubali kutumika. Mtu akupatie shilingi 200 akwambie uwe mwenzako. Sasa wewe uko na akili kweli? Unafaa useme siwezi, maana hawezi akakupiga. Unajua ile kitu wale wanasiasa wanatufanyanga tukue maskini ili watumie umaskini wetu kutuweza kutupiganisha na kabila za wengine, kutupiganisha na watu wengine. Si wa Kenya tuamke this time round, tuseme hakuna ukabila. Jinsi waliamka vizuri hapa, tukaona hawa at least wataokoa nchi. Nao wamewekwa kwa mfuko, wanapewa 200 wanaenda kuua watu kanisani. Jinsi wengine hapa wameharibika hapa, wamenunuliwa hapa sahi. Sasa kama Kenya sahi ati tunaona goons. Kwani goons wanatoka Amerika wanakuja Kenya? Si wako hii Kenya? Na ile kitu kinaharibu kabisa ni ile ati unaona maaskari wako kwa hiyo kamera wanaonekana hapo. Askari wenyewe wanafaa kulinda watu na ndio wana support magoons. Mungu atusaidie. Anyway, kwa Yesu inawezekana. Mungu wetu ni mlinzi kuliko askari. Mungu wetu ni mlinzi kuliko askari. Alafu my uncle ambaye ni askari. Kwa hivyo ninapoongea hivi ninaongea kitu ambacho naelewa. Si eti nachukia askari, lakini sasa kwa nini askari mmoja alipia maaskari wengine? Una support aje goons? Watu wauaji unawasupport aje badala wakamata waweke ndani? Hiyo ndio kazi yako, uko na pingu na uko na bunduki. Si ukamata hawa watu waweke ndani, unalipwa tax. Kwa nini mpaka maaskari mnakubali kutumika na wanasiasa vibaya? Mnakubali kutumika na wanasiasa vibaya na mko na sheria, mnajua sheria inasema nini? Ati order from above. So what? Kukufa mtu atakufa tu. Kukufa atakufa, wa kukufa atakufa na wa kuishi ataishi. Hakuna mtu amepepa uhai wa mtu, ni Mungu peke yake. Akiamua ukufe leo utakufa, akiamua uishi unaishi. Kuna yule kijana aliingia mpaka parliament na mpaka akasema Mr. Speaker sir, na akiwa parliament kwenyewe si yako hai na wengine walikufa. Kwa hivyo yule hawakukufa ni wakufa na wakuishi ni wakuishi. Wacha kukubali kutumika vibaya. Wanasiasa, chunga maneno mnayoongea, maana yatapiga nchi hii, yatapiga nchi hii, na nchi hatuna nchi nyingine. Hii nchi ndiyo ya sisi wote tuliozaliwa hapa, hata wanayekuja wageni, nchi ni yao. Haleluya. Basi huyu mtu anaitwa Raheli anakufa akijifungua kupitia maneno yaliyonenwa na mume wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha First Peter chapter 3 verse 10.
First Peter chapter 3 and verse number 10. Unajua mimi kila niliona 207 sitakangi, mimi ndio maana sipendi siasa. 207 kile niliona kifo na macho, sitakangi kusikia. 1992 mimi nakumbuka nilikuwa mahali kulikuwa kunaitwa Kipkelion. 1992 nilikuwa kijana tu kadogo hapo, hata sikuwa nimeripoti shule, lakini nilikuwa naweza ona. Nilikuwa naweza ona hii kitu inakaa nini. Lakini sikuwa naelewa mambo na siasa, but sasa ninaelewa. Nakumbuka hiyo 1992 ndio my sister alikuwa amesaliwa, alikuwa na 3 days. 3 days. Nakumbuka jirani yangu alichinjwa hiyo usiku kama ng'ombe hiyo usiku. Nafikiria sisi ile kitu ilitusaidia because ile kabila yetu ndio ilikuwa inauliwa. Nafikiria kwa sababu yule mtoto wetu ambaye ni sister yangu aliitwa jina la wale. Mpaka leo anaitwanga jina ya huko. Sasa nafikiria walifikiria ni wa kwao. So ninapokumbuka wale watu wamepoteza maisha kwa kupitia hii siasa mbaya hii, mimi kwangu ninasikianga roho yangu inasikia vibaya. Wanasiasa tutaacha kuchochea watu lini? Wale watu walikufa 1992 kupitia hii siasa tu. 2007 watu walikufa mpaka wakaimba, mpaka nyimbo zikatungwa. 2017, 2018 watu wamekufa bado. 2024 bado watu wamekufa. Siku moja Mungu atalipisha damu, na atakapolipisha damu kila mmoja aliyehusika ataipepa. Hata kama utaondoka duniani, Mungu atalipisha kwa watoto wako. Atalipisha kwa watoto wako. Na hata watoto wako wakiondoka, atalipisha kwa wajukuu wako. Damu ya mtu haitaenda bure. Itakuja kudai, na Mungu ataidai mikononi mwako wewe mwanasiasa. Wewe unayechochea wengine kuuliwa, utakuja kudaiwa mikononi mwako. Petro chapter number 3 verse number 10. First Petro. Petro wa kwanza 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, aisuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila. Narudia hiyo neno. Kwa maana atakaye penda maisha na kuona siku njema, aisuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila. Anayetaka kuona nini hapo? Siku njema. Kwa hivyo wewe ambao unataka kuona siku njema, wewe ambao unataka kuona maisha mema, basi zuia ulimi wako usinene mabaya. Maana kila ambacho unachokinena ama kila ambacho unachokinenewa, basi ndio kitaakirisha maisha yako ya kesho. Ndio kitadetermine maisha yako ya kesho. Ndio kioo chako cha kesho, maisha yako vile itakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba basi atakaye penda maisha na kuona siku njema, atakayependa maisha. Kwa hivyo kama unapenda maisha na unataka kuona siku njema, mpendwa, ni vyema ukapate kuzuia kinywa chako kisinene maneno ya ila, kisinene maneno mabaya. Bwana asifiwe sana. Kinywa chako, kinywa cha mwenzako, basi uzuie hiyo na uzuie cha mwenzako kisinene kwa maisha yako. Usipende kukosana na watu. Ukipenda kukosana na watu, watu watakulaani. Tafuta amani kwa kila mmoja. Hata kama huyo mtu umpendi, wewe tafuta tu kumpenda. Haleluya. Tafuta tu kumpenda. Tafuta kumpenda tu. Ili asipate nafasi ya kukulaani. Ili asipate maneno ya kukupiga. Ukiwa umenyamaza hakuna mtu atakuja kukuchokoza. Ndio maana mimi sipendangi kwenda kwa nyumba ya watu. Mimi sipendi.
Sipendangi mimi mambo ya vikao, hati naenda hapo sijui. Mimi sipendi kwa sababu najua hapo ndipo tutakosania hapo. Na hapo ndipo wataninena. Na nikisikia mimi nitakasirika hapo, nitaongea na wao wataongea. Tutafungana hapo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba uzuie kinywa chako isinene mabaya. Sasa usipende kukosana kosana na watu. Keep distance from the people. Hata kama unakuta kwamba mtu huyo unasikia roho yako impendi, wewe jaribu kutu kumpenda na uavoid kukaa karibu na yeye ili asikulaani, ili asikupige na maneno. Bwana asifiwe sana. Maneno. Maneno. Tunapoenda kumalizia ili tuweze kuomba. Tuende katika kitabu cha Isaiah chapter number 54 verse number 17. Isaiah 54 verse number 17. Isaiah ama Isaya 54:17. Inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotokana kwangu mimi, asema Bwana. Urithi wako. Anasema kila silaha itakayeinuka juu yako haitafaulu, na kila ulimi utakayeinuka juu yako kwa kukuhukumu. Maandiko yanasema aje? Ya kwamba haitaweza kufaulu, itahukumiwa. Nami nakuombea asubuhi ya leo ya kwamba kila ulimi ambao ulitoa hukumu juu ya maisha yako ifike mwisho katika jina la Yesu. Kila ulimi uliotoa hukumu juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya maisha yako, juu ya mafanikio yako, juu ya kuendelea kwako, juu ya kujenga kwako, juu ya kuinuka kwako, basi nami natangaza leo ya kwamba kila ulimi ulio kinyume hautapata nafasi kwa anga yako kwa jina la Yesu. Natangaza upanuke, natangaza uinuliwe, natangaza ufanikiwe, natangaza uende viwango vingine. Kuna mwimbaji mmoja anaimba from TZ, William Arima, anasema ya kwamba naenda viwango vingine, Naenda viwango vingine. Kwa hivyo enda viwango vingine, usiende kiwango ya chini, enda kiwango ya juu. Glory to glory. Najua ninakwambianga nitakuwa nasafiri kwenda nchi za nje kuhubiri injili kama vile napandanga gari naenda Nairobi. Sasa nitakuwa napandanga hivyo ndege nikienda. Ile siku nitakuja ukiona nikipanda ndege unaniona niko kwa airport, ndio ule niko TZ, ndio ule niko America, ndio ule niko wapi. Hapo ndio utasema enyewe Apostle alikuwa anasemanga hii. Ni maneno ninaumba kwa anga yangu na itakuja kutimia. Bwana asifiwe sana. Mimi kwenda kwangu Nairobi sikujua kama nitafika, lakini nilikuwa nasema siku moja nitakuja kwenda Nairobi, na nilienda Nairobi. Nimeishi Nairobi 9 good years. Nimetembea mimi katika taifa la Kenya. Bwana asifiwe sana. Na hiyo yote nimetembea kufanya nini? Hakuna mtu wa kwetu amefika hapo. I'm the first one kufika Nairobi. Mimi ndio wa kwanza. Ndio hao wengine wakakuja. Ndio hao wengine wakakuja. Mombasa mimi ni wa kwanza kuingia huko. Na kwingine. Ni nini kinachofanyika? Ninaumba maneno kwa anga yangu. Ninakwambianga I'm a big preacher. That is the time I was telling people nitakuwa ninahubiri kwa radio. Na watu walikuwa naona kama niko na kichaa. Sikuwa na kichaa, nilikuwa najielewa. Leo ninahubiri kwa radio. Wa Osotwa nimehubiri, wale watu wa Narok, nimehubiri Osotwa. Nimetoka wakati wa Gachagua anaondolewa hii wakati wa impeachment ndio nimetoka na ni mimi nimebreak. Nilikuwa nahubiri huko 1 hour. Sasa hivi tunaongea na wewe, kuna wale mnanisikiza kwa radio. Kuna wale mnanitazama kwa runinga. Hata kuna TV za hii ninahubiri iko outside in Kenya, not in Kenya. Na mimi niko Kenya, lakini nahubiri kutoka USA.
Florida. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya technology ambayo imekuja, ati unaweza kuwa ati uko mbali na uko kwa TV. Unajua mimi nilikuwa nafikiria Citizen tu ndio ati mtu anaweza akakuwa kwa TV akiwa mbali. Kumbe hata TV zingine zinawezekana. Unajua sasa ndio nimeelewa. Mimi nilikuwa nafikiria ni Citizen peke yake. Ati unakuta mtu ako live na ako kutoka Kisii na studio iko Nairobi. Mimi nilikuwa nafikiria ni Citizen peke yake. Unajua hii ufara ufara saa zingine naye si mzuri. Mimi nilikuwa nafikiria ni ile peke yake. Kumbe kuna mtu saa hii mambo ya technology unaweza kuwa live na uko mbali, is a different country. Hey. Bwana asifiwe. Nini nakwambia? Ya kwamba kuna siku moja nilikuwa nahubiri kanisani na nikawa ninahubiri nasema wale mnanitazama kwa TV ninatangaza mubarikiwe, na imagine siku hata kwa Facebook. Sasa hii tunaongea na wewe niko 5 channel live broadcast. Live broadcast. 5 channel. 5 station. Na siku hiyo nikisema sikuwa hata kwa Facebook. Mi hata sikuwa na simu ya Facebook. Nakumbuka kama Apostle James Maina Ng'ang'a, I love that man of God. I love him. Nakumbuka alikuwa anasema ati alianza kuhubiri kwa TV KBC na sasa hiyo hata kwa kana TV. Hebu imagine wewe unaenda unahubiri kwa TV na uwezi ukajiona ukihubiri. Lakini huyu mzee saa hii sasa TV ni channel yake. Bwana asifiwe sana. Ni channel yake. Na alianza kuhubiri asiyokuwa na TV, leo ako na yake. Mimi napenda imani kama hiyo. Unajua mimi najifundishanga na huyo mzee sana. Sijui ni vile aliniombea wokovu ama ni hivyo. Huyo mzee ndiye aliniombea wokovu. Nakumbuka akitoa ushuhuda akisema alianza na mkokoteni. Kwa hivyo inanifanyanga ninasema siwezi kubali kujidharau hata kama ninatembea kwa miguu, kesho natembea kwa gari, kesho natembea kwa ndege. Umba maneno ya kufanya maisha yako ibadilike. Usiseme mimi sitaweza. Utaweza aje? Walioweza waliweza aje? Ati mimi sitajenga nyumba yangu. Waliojenga walianza aje? Walijenga aje? Mimi sitanunua gari. Hata kama hukusoma nitanunua gari. Mimi nasemanga mimi nitanunua gari kubwa. Nitanunua gari kubwa. Na ninunulie mke gari ya zawadi kwa sababu alinivumilia wakati nilikuwa chini. Inawezekana. Lakini wewe uko hapo unaumba maneno mabaya. Mimi sioni kama nitaweza. Utaweza aje? Weza. Naamini mpendwa siku ya leo ya kwamba utaenda kubadilisha maneno uliyonena kwa maisha yako. Na wale wengine mlinena mkasema mimi sitapata watoto. Sasa ndio maana unatafuta watoto upate. Kama hao watoto wanakuwa visirani hivi, mimi hata sitapata mtoto. Sasa ndio maana unatafuta mtoto, unatafuta mtoto, mtoto upati. Umeenda mahospitali zote hakuna mtoto. Ni wewe ulijifunga ukasema mimi watoto mawazimu, mimi sitaki. Hiyo ndio imesababisha upate watoto. Sasa leo sema nitapata watoto. Na upata watoto dozen, dozen ni 12. Na useme utawapea nini? Unajua wazazi wa leo mnajifunganga na nyinyi. Na ndio ninakuja hapa niwabadilishie hiyo maneno. Ati unasema ati upata watoto wengi utapeleka wapi? Utapeleka wapi? Wale wengine walipeleka wapi? Wazazi wako walipeleka nyinyi wapi? Hii kizazi ya saa hii kweli nanyi. Nini mnajifunga funga hapo, mnajifanyia family plan ya kimaneno? Ati watoto wengi unapeleka wapi? Wewe pata. Mungu anajua mahali wataenda. Hebu imagine uko na watoto 10, wawili wako Amerika, wawili wako China, wawili wako sijui wapi. Wao wote wakileta makoti hapo, si unaona hapo koti zimejaa kwa nyumba. Alafu wewe unataka tu kuwe na watoto wawili, watatu, sijui wa nne, ati umefika mwisho. Umefika mwisho na wazazi wetu walikuwa na wengi. Haleluya. Wacha kujifunga. Sema nitapata watoto. Vile Mungu anasema tujae duniani. Si alisema tujazane kama nini? Mchanga wa bahari. Kwani watoto 10 ni kukua mchanga wa bahari? Mimi nafikiria nipata watoto wangapi?
22. Eh? Inawezekana? Sasa madaktari mko hapo mtaanza kuniambia ati hiyo haiwezekani. Haiwezekani aje? Kwa Mungu inawezekana. Hai. Halo madaktari. Bwana asifiwe. Itapatikana, itawezekana 20, 22 watoto mtu mmoja hivi. Na sio wake wawili, mke mmoja. Eh? Haya, sawa hiyo. Acha nijijazie mwenyewe. Haleluya. Nataka kumalizia ibada. Nataka kukuambia kwamba badilisha maneno. Badilisha maneno. Vile ulikuwa unanena kwako, basi anza kunena mazuri. Vile ulikuwa unasema mi sioni kama nitaweza, sasa anza kusema mi naona nitaweza. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kwa Mungu yote inawezekana. Nataka niombe na wewe na naamini ya kwamba utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nataka kuomba niondoe kila maneno yaliyokuwa kinyume kwa anga yako, na hayo maneno yasifanye kazi kwa maisha yako, yasifanye kazi kwa maisha yako. Uko hapo unanitazama kupitia mtandao ya kijamii, unanitazama kupitia kwa runinga, basi nyoosha mikono yako ukielekeza kwenye screen. Na wale mnasikiza kwa radio, shika hiyo radio yako, na ninaamini ya kwamba Bwana ataachilia neema, na uamini maneno nitakayonena kwako itafanya kazi. Kama vile walinena kwako na ikafanya kazi, basi yale maneno nitaenda kunena kwako leo itafanya kazi na itaondoa yale maneno. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Nakabidhi mpendwa huyu mikononi mwako, aliyepata kunisikiliza na atakaye kuja kunisikiliza, wote walionitazama katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Baba wa mbinguni, nakabidhi maisha yao mikononi mwako. Naondoa kila neno lililowapiga maisha yao. Na nena Bwana mafanikio katika jina la Yesu. Kila maneno ya uharibifu kwa maisha yao na yaondoa katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia mafanikio, ninaachilia kuinuliwa, ninaachilia Bwana ushindi katika jina la Yesu. Waliojifunga na waliofungwa kupitia maneno kinyume, naondoa hiyo maneno kuanzia leo. Waliofungwa tumbo zao, nafungua hizo tumbo. Waliofungwa kazi ya mikono yao, waliofungwa miguu zao, waliofungwa akili zao, waliofungwa Bwana maendeleo, waliofungwa Bwana chochote walichofungwa maisha yao, nami natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu. Waliofungwa wasiolewe waolewe, waliofungwa wasioe waoe Bwana, waliofungwa wasipata watoto wapate watoto. Natangaza waliofungwa kihuduma, huduma zao zinawiri sasa, in the name of Jesus. Baba, ninatangaza waliofungwa wasipate kazi, kazi ipatikane katika jina la Yesu. Jehova, unatawala na umeinuliwa. Nabariki huyu mama, nabariki huyu mzee, nabariki huyu kijana, nabariki huyu mtoto katika jina la Yesu. Kila laana iliyo neno kwa maisha yao, Baba, nimeondoa hiyo laana katika jina la Yesu. Natangaza Bwana, vile ulinena kwa kitabu chako Deuteronomy chapter number 33 verse number 6, ya kwamba Ruben naishi na laana ya baba yake ikaondoka. Nami natangaza mpendo huyu aliyenitazama siku ya leo na aliyenisikiliza ya kwamba aishi katika jina la Yesu. Laana iliyonenwa kwake imwachilie katika jina la Yesu. Huyu aliyesemekana hataweza, natangaza hataweza. Aliyesemekana kwamba hatainuka, natangaza atainuka katika jina la Yesu. Mtakatifu, uhimidiwe na hata utukuzwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana awabariki, Bwana awatende mema na Bwana awafanikishe katika jina la Yesu. Amen. Basi Bwana awabariki. Uko hapo ungependa nifikie kupitia namba yangu ya simu tuweze kuwasiliana, nipate kuomba na wewe zaidi. Kuna jambo ambalo unaona unalipitia na ungependa tuombe pamoja. Ungependa kuwa supporter ama partner kwa ajili ya kazi ya Bwana, basi namba ndio hii, unaweza ukatumia 0746 10 61 63, 0746 10 61 63. Kwa niaba ya wale watu ambao mko outside in Kenya, Basi mnipata kwa WhatsApp number +254 0717 35 85 79. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Mungu akitujalia wakati mwingine pale jioni katika Africa Time nitapata nafasi ya kuweza kuhudumu, nipate kuongea. Kuna topic ambayo nilikuwa nimeanza na nikaiachia njiani, nahisi kwamba niimalize leo, na Bwana atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Basi tukutane hiyo majira mengine kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki Voice of Altar, waliofanikisha ibada hizi, basi Bwana awabariki. Upande wa pili wa studio, Bwana awabariki kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia mzuri. Bwana awabariki na Bwana awainue sana. Na wale mlikuwa kwa upande ule wa vyombo mkahakikisha kwamba tuko sawa kwa sauti, basi Bwana wa mbinguni awabariki na awatende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Jina langu ni Apostle Daniel G.M. na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Shalom, shalom, tukutane majaliwa yake Mwenyezi Mungu wakati huo mwingine. Amen, amen.